Wednesday Night Live moja kwa moja mtaani, maana tunasema Wednesday Night Live. Tumehama studio kidogo kuja mtaani kama ambavyo tuliweza kueleza mapema kutokana na homa ya jiji, pambano la watani wa jadi likiwa limekaribia, na hii inatufanya sasa twende kwa watu wanaofahamu mpira. Niko Chaga Street kama unaweza kuangalia au nilivyokueleza awali, KT Shop, eneo maarufu kabisa kwa chai lakini na vitafuno vya namna mbalimbali. Kama hujaweza kuelewa basi ulizia, tukifika katikati ya mji Chaga Street. Kwa wale ambao mnapanda mabasi ya mwendokasi, ukiteremka Kisutu tu unakula kulia, unauliza KT Shop wapi, utafika hapa. Sambusa, chai. Miaka 50 test yake haijabadilika na ndio maana watu wanafika hapa. Ni eneo ambalo wakina mama mlioko nyumbani mfahamu kabisa hawa waliopo hapa au mnaweza kuangalia watu wenyewe wa mpira. Ni eneo ambalo lina wastaarabu na watu wote wa mpira wako katika eneo hili hapa, na mara nyingi wakati wakitoka kazini ndio eneo wanaolitumia haswa kuweza kupata chai, kubadilishana mawazo. Kuna mawaziri hapa, kuna madaktari, yani kila eneo unaweza kupita. Na kwanza kipindi cha Wednesday Night Live leo lazima nimtafute pacha wangu Ali Mayai Tembele ambaye yuko hapa ili tuweze kwanza kugusia gusia mawili matatu tu kwa haraka haraka kabla ya kukabidhi hizi fimbo kwa wenyewe, kwa sababu leo hii ni kipindi cha wenyewe Simba na Yanga. Ali, habari sasa hizi?
Safi, mimi hapa nikifika lazima niwakabidhi wenyewe kwa sababu wako wenyewe wa eneo hili, Patrick.
Mambo yanaendaje?
Yaani sisi hapa mimi na wewe sio wenyewe.
Kabisa.
Wapo wenyewe, unaona madoni walionizunguka hapa.
Naam.
Ukizungumzia masuala ya mpira, elimu yote unayoitaka wewe ya mchezo wa mpira miguu wa nje ya nchi, ndani ya nchi unaipata hapa. Kwa hiyo hapana shaka hapa kuna wenyewe. Na ndio leo muda wao wa kuzungumzia kwa sababu ndio wanaojua na ndio huwa wanatupa elimu sisi ya kuhusiana na masuala ya mpira.
Basi ngoja niguse kidogo kwa sababu anasema pia kuna busara, kuna wazee, kuna hekima, kuna vijana, lakini kuna uongozi pia.
Hikma, Wapo viongozi.
Kulia kwako hapo, hem nipasie kwanza kwa Asanoa. Maana yake nitakuwa sio busara nikianza bila kumuona kamisa anayefuata kanuni. Maana yake watu walishangaa kule Singida, alitoka akapiga suti yake matata, akasema kanuni mmeziandika wenyewe, haya ndio aende.
Kamisa. Kanuni za Azam Sports Federation Cup.
Yeah, Azam Sports Federation. Mpe Asano, na najua huyu anajulikana kwa unguli wake wa Simba.
Hiyo hapa. Haya, karibu.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema.
Maana yake unasema tukija katika kijiwe basi tufuate wale wazee wa kijiwe, na hii ni eneo ambalo watu wengi tumekuwa tukifuata mawaidha na kufahamu mengi kuhusiana na soka la ndani na nje ya Tanzania. Kuna watu wale wa soka la Ulaya ambao wengine wameenda kupumzika, lakini nafahamu wale ambao wanalijua soka la Tanzania hususan homa hii ya watani wa jadi wamejaa katika eneo hili. Labda kwanza wewe umekuwa Simba kwa muda mrefu na unafahamu pale yanapotokea mambo kama haya, homa inavyokuwa. Kwa watazamaji wetu, nini wanachopaswa kukifahamu kuelekea mechi ya watani wa jadi na performance za timu hizo katika ligi hivi sasa?
Kitu cha kwanza kabisa kikubwa wanataka kutambua kwamba mpira sio vita. Mpira ni ushabiki, mpira ni ushindani, mpira ni starehe na mpira ni burudani. Kwa hivyo wapenzi wa Simba niwaambie kwamba wawe wana hamasa na wawe karibu na timu yao, waweze kuwahamasisha, kuwapa morali, wasivunjike moyo na maneno ambayo yanapita sasa hivi katika mji. Ni kwamba mpira kabla ya kuchezwa, hasa unapokutanisha hawa watani wa jadi, basi kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanazungumzwa na ambayo yanasikika. Kwa hivyo ndio shamra shamra na ndio mpira wenyewe na ndio utani wa jadi. Kwa hivyo wawe tayari, na mimi naamini kwamba kwa trendi ya timu ya Simba vile namna ambavyo inakwenda, basi wamejipanga, wako vizuri kuweza kukabiliana na huu mchezo ambao unakuja siku ya Jumapili tarehe 29. Naamini wazi kabisa kutokana na ubora wa timu, ubora wa wachezaji, ubora wa mwalimu pamoja na viongozi ambao wapo katika madaraka hivi sasa, viongozi makini wenye uelewa, viongozi ambao wana ushirikiano mkubwa sana. Simba itafanya vizuri na itaweza kupata matokeo yaliyokuwa bora kuelekea katika kuimarisha nguvu za kwenye ubingwa, kwa sababu lengo si tu kuifunga Yanga. Yanga ni sehemu kama vile timu nyingine, unaweza ukaifunga, unaweza ukaachana nayo lakini ili kupata ile ladha ya ubingwa basi ni pamoja na kumtandika Yanga. Hili kumtandika, hili halina shaka, litategemeana tu na ule uimara wa wachezaji na uimara wa benchi la ufundi Basi naamini mambo yatakuwa mazuri.
Kumfanya nini Yanga?
Kwa hivyo kila kitu hakina mjadala. Ndugu zangu, wapenzi wangu, majirani zangu, kama unavyoona niko jirani nao, wenzangu wote nimekaa nao, hatugombani, hatusukumani, tunazungumza tu lugha laini yenye maneno mazuri, hayana tafsida ndani yake, hayana mushkeli. Basi wajitayarishe, na kama unavyojua sisi hatustuki wala si wasemaji sana. Unajua siku zote mara nyingi Simba si wasemaji. Simba kazi yako ni vitendo. Unaweza ukakaa ukaona watu wengine huwa wanatoa maneno yasiyokuwa na pende, yasiyofurahisha ndani ya Simba bwana huyo kalala bwana, hapana. Simba bwana akakosa ubingwa sio miaka mingapi, hapana. Nguvu ni kuelekea katika mchezo wetu. Akili, macho, fikra ziko siku ya Jumapili tarehe 29.
Naam, Hasano, wewe ungependa hapo sasa tumpasie nani ambaye unamuona sasa katika wale Yanga walioko hapa katika eneo letu hili angepaswa?
Kuelekea huko. Mimi naona mkongwe mwenzangu katika kijiwe hichi kwa sasa hivi ambaye anaweza kuizungumzia kidogo ni kaka yangu, rafiki yangu, mwenzangu sana, Omar Toli. Na si mgeni, ni mtu mwenyeji, mtu maarufu.
Old school.
Asili yake imetokana na Simba, lakini kama unavyojua mapenzi hayana tiba.
Asili yake imeanza wapi?
Imeanzia Simba. Kwa sababu marehemu mzee wake alikuwa kiongozi wetu katika Simba.
Okay.
Na hakuna mtu ambaye hamfahamu. Ni mtu ambaye alikuwa na misimamo mikubwa, lakini kama unavyojua kwamba kufuata timu ni mapenzi ya nafsi, kama vile mtu anavyotafuta mke. Mtu haelekezwi mke huyo hapo. Mke anayempenda huwa anamfuata mwenyewe. Sasa na hii ni kwamba yeye ameamua kufuata timu anayoipenda, sio timu ya asili ya wazee wake, lakini asili ya wazee wake anaitambua na anafahamu. Karibu kakaangu.
Haya bwana. To, kwema.
Kwema kabisa, mambo poa.
Mambo yanaendaje? Mara ya mwisho mlikosana na Hasano studio, lakini leo ameweza kunieleza kitu ambacho sikifahamu. Kumbe asili yako ni Mkiani.
Ah, bwana.
Unaruhusiwa kubisha? Unaruhusiwa. Mimi nilikuwa sifahamu.
Ah, tuendelea mambo mengine eh.
Nyumbani wanataka kujua huko. Maana lishaguswa ile. Asili yako ni huko.
Mi Yanga bwana,
Mzee alikuwa Simba.
mambo ya mzee mzee, mambo yangu Yanga.
Mbona Haji Manara akatai? Mbona Haji Manara akatai?
Sasa unamzungumziaje Manara, unanizungumzia mimi?
To, karibu sana. Kifimbo kimeletwa kwako na Hasano hapa kuzungumzia pambano hili la watani wa jadi kuelekea tarehe 29 hiyo, pambano ambalo itarushwa moja kwa moja na Azam TV.
Nashukuru.
Na tumekuja kwenye eneo hili ambalo ni la wastaarabu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Utani, vibweka, lakini pia na ushauri huwa ni eneo lake hili. Wengi walifikiri kwamba walivyoambiwa Omar Tall wakafikiri Sudi Ethiopia Tol. Kwa hiyo rekebisha kabisa. Kama sio Ethiopia wewe waambie kabisa.
Mimi sio, mimi ni Omari Tolo.
Naam.
Sawa.
Karibu sana. Tupe ya kwako.
Nashukuru. Sisi bana tumejipanga. Hatuna wasiwasi wote, timu yetu iko vizuri kama unavyoona. Nataka kuwaeleza tu kwamba mpira wa Simba na Yanga hauna kwamba huyu star sana au una ujuzi sana. Dakika 90 ndio zinaamua.
Ubora wa timu yako unaona wapi katika pambano hili la watani wa jadi? Nguvu zipo pale, inawezekana mmoja akaanguka, bingwa mpaka sasa hivi asieleweke, lakini wapi ambapo unaona wewe utamtandika Simba na kuzima maneno ya Hasano ambayo yanaonyesha kwamba anajiamini sana kwamba Simba watatangaza ubingwa wao katika mechi dhidi ya watani wao wa jadi?
Ataona siku ya Jumapili. Si tuko sawa kabisa, tuna vijana wadogo kwa sasa hivi hawana matatizo. Ile migera mikaa tutaionyesha.
Kuna migeli ya mikaa, maana yake nini ukisema hivyo?
Unaijua ile mizee iko pale, tutaionyesha.
Sawa to, kulia kwako yuko Msafiri hapo na unaweza ukampasia tusikize vibweka vyake.
Sawa.
Msafiri, umeweza kusikia kwanza wakongwe wakiongea ya kwao, lakini mwanzoni kabisa uliweza kugusia mawili matatu. Nyinyi mna magari ya mkaa ambayo anayajua Tol jinsi alivyo. Unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na hicho?
Mimi namjibu kaka Omari, uzee dawa. Uzee dawa. Magari ya mkaa mpaka saizi ndio yanaongoza kwa kufunga magoli katika ligi ya hii ligi tunayoenda nayo, na sisi ubingwa wetu, wachezaji wetu wana nguvu sana. Simba ya mwaka jana na mwaka juzi, tazama mechi ya Lipuli, Simba alishapotea mwaka jana, mwaka juzi Simba isingerudisha mabao. Kwa imani ile na nguvu ya wachezaji 100%. Mpira umebadilika siku hizi, sijui kwamba wewe hujui ushinde, hamna. Tumeona juzi hapo Barcelona amepigwa bao na timu Timu inayocheza vizuri ndio inashinda. Mimi na hakika Mungu akituweka hai, Simba ndio inacheza vizuri na inashinda. Sina zaidi.
Naam. Tol, vipi unataka kabla sijapeleka kwa Kaisi rudi kwako?
Alafu ningependa kuwaelezea mkae mkifahamu. Sisi akili zetu zaidi ziko Algeria. Tunaenda kwenye mazoezi tu Jumapili. Tunatandika ndugu zetu, tunaenda kutengeneza maisha.
Haya, Tol kapiga kwake, Kaisi yupo. Asano najua anakuja hapo. Kuna mtu anataka ana majibu mazuri hapo. Naam Kaisi.
Labda kikubwa kama alivyoongea kakaangu Omari Tolu kwamba kila msimu Yanga waga na mipango yake, kwamba tushachukua ubingwa huu mara 27, tunakwenda kuchukua mara 28 na mara ya 4 mfululizo. Lakini target ya viongozi wetu wakati wanachukua dhamana ya kuiongoza kwa msimu huu, tulijiwekea malengo kwamba lazima tufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hatukufanya vizuri sana kwenye klabu bingwa, tumedondokea kwenye shirikisho ambako kikosi cha bilioni 1.3 wameshindwa kuonyesha makucha yao. Kwamba tumewapokea ili kuwaonyesha kwamba juu ya uchangawe wa vijana wetu na kikosi cha bei rahisi, tunataka tuwaonyeshe kwamba mpira si fedha, mpira si maneno, kwamba tumejipanga, tumeingia kwenye group stage. Lakini ambacho nataka niwaelezee kwamba mpango wetu ni kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini Jumapili imetukutia, kwa maana huwezi kufika mashindano ya kimataifa bila kuchukua ubingwa. Na sisi dhana yetu ni kushiriki mashindano ya kimataifa kupitia klabu bingwa. Tunaamini tukichukua klabu bingwa, shirikisho automatically tunacheza. Kwa hiyo ambacho napenda kuambia kwamba Simba wameongea sana kuanzia hatua ya kwanza ligi wakati inaanza, kutokana na thamani ya kikosi chao jinsi wanavyoongea, kwa sababu thamani ya kikosi chao tumekiona kwenye mashindano ya kimataifa. Wamepata goli mbili za penati, wamekwenda kule wametoa draw, timu yake wametolewa, sio? Kwa hiyo nataka tuwaonyeshe kwamba sisi tulijipanga, kwa sababu tupo kwenye game miaka mitatu mfululizo. Tulijua mapungufu yetu kwenye mashindano ya kimataifa, tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ambacho nawaambia kwamba bahati mbaya walioikuta kwamba tunakwenda tarehe 29 kujiandaa na mechi dhidi ya wa Algeria. Kwa hiyo ambacho nataka kuwaambia kwamba fungo yetu ya ubingwa wanayo Simba. Na ambacho napenda kuwaambia kwamba hawana uwezo wa kuificha, kwa sababu sisi ni wakongwe, tuna uzoefu wa hii ligi, tuna uzoefu wa mbio ndefu. Tutachukua fungo yetu ya 29 kwa maana ya kutetea ubingwa wetu kwa mara ya 4 mfululizo, kwamba thamani ya ubora wa kikosi chao na majina yao watakuja kukutana na Yusufu Mwilu kwenye uwanja mkuu wa taifa.
Anakutana na Okay.
Yusufu Mwilu ambaye ndio tunaamini itakayokuwa saizi yao.
Okay.
Hawana mtu mwingine wote wa kupambana naye.
Safi, mimi nitarejea kwako. Nipasie sasa hapo. Unajua busara zipo na alio nimemsikia akiangalia na kusikiliza ameyachuja.
Kaka Dona.
Sasa amerudi kwako. Lakini kwanza kabisa mama watoto wajue kwamba hapa ndio sehemu unayokuja. Asije akafikiri unapita sehemu nyingine.
Na ni sahihi kwa sababu hapa kwenye klabu hii tunakuwepo mpaka 6 7 usiku. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, wasio na wasiwasi. Tukichelewa tuko kwenye mwisho saa 7.
Saa 4 au saa 7? Naam, umeweza kusikia yale ambayo yamezungumzwa, na mara nyingi tukikaa hapa kuna mazungumzo ya kila aina, lakini wewe unaifahamu timu yako ya Simba na umekuwa una mengi hata kabla ya usajili hujafanyika msimu huu. Yanga wanasema kwamba kikosi chenu kina thamani kubwa sana, lakini mashindano ya kimataifa hamjafanya lolote, na tarehe 29 ndio mnafungua, yani funguo yao mnao wenyewe.
Kusema kweli niseme kitu kimoja. Kuna tatizo moja mimi naliona kwa watani zetu hawa wajadi, watani wa jadi Yanga Afrika. Ni bahati mbaya sana. Wanakuwa na mawazo ya mazoea, wanakuwa na mawazo ya historia, na hicho kitu kinatufariji sana. Kiukweli wanachozungumza Yanga ni historia ya nyuma. Hawajui Simba sasa hivi iko katika hali gani. Timu ya Simba ni timu tofauti kabisa na hiyo timu ambayo walikuwa wakifikiria miaka mitatu minne iliyopita. Na hii kitu inatufariji sana kwa sababu inawapeleka mahali pabaya. Wataboteka, watasema ni Simba wale wale, Simba mikia, Simba nini. Lakini tarehe 29 ninawaomba watayarishe wapenzi wao, ndugu zao kisaikolojia. Kivinginevyo watazimia, wataanguka, na nina wasiwasi wengine watapoteza maisha. Tutacheza mpira wa kisasa, mpira wa kisayansi, mpira ambao Yanga Afrika hawajawahi kuona hii timu ya Simba inacheza. Na nakuhakikishia Patrick Nyembera, utakuwa shuhuda wa tarehe 29. Yanga wajiandae kisaikolojia, wajiandae kuwabeba watu wao. Kama Mwenyezi Mungu akipitisha hukumu yake atakayefariki Jumapili hiyo, basi inna Allah afanyaje sisi? Asante bwana.
Kuna swali moja hapo limekuwa likiulizwa kwamba Yanga wamejiandaa vizuri sana na wameleta kocha kutoka Kongo ambaye Nyinyi kule Kongo mara nyingi timu za kule uaga kama ni vile upupu kwa Simba. Wana staili mpya wamekuja nayo.
Taarifa ya kocha huyu wa Simba tumeipata na tumejaribu, kocha wa Yanga, sorry, kumradhi. Taarifa tulizonazo, huyu bwana ni mtaalamu sana wa kupiga solo. Hawezi kuwasaidia Yanga katika kipindi hiki kidogo kifupi namna hii. Na ukitaka kuona huyu kocha mpiga solo kutoka Kongo huko, ni hiyo tarehe 29, na Yanga ninavyowajua hawana simile, watamtimua. Asante.
Haya, tupasie upande wa pili hapa. Tupasie upande wa pili huku. Mimi naruhusu, lakini mfahamu katika mjadala mimi pamoja na kwa presenter. Ah, Omika nilikuwa sijakuona bwana. Kumbe upo shehe. Upo. Basi kuna shehe. Chai tunaifaidi hapa. Mpatie mic kwanza muulize swali Omikaya. Maana najua kwamba na wewe ulikuwa na maswali yako. Muulize tu Omikaya pale. Au wana Yanga waliopo hapa.
Mimi sina swali isipokuwa ninachoweza kusema kwamba tukumbuke mechi iliyopita watani zetu walianza wao kutufunga. Ina maana wao walituuliza maswali, walianza kutuuliza swali, lakini sisi tuliwajibu ndani ya dakika 2. Kwa hiyo ninachoweza kuambia safari hii wajiandae tarehe 29, sisi tutawauliza swali moja, hawatatujibu mpaka mwisho wa mpira. Asante sana.
Haya, inaweza ikatembea kulia kwako hapo. Itembee kulia. Unaweza ukajitambulisha, maana nyumbani unaweza kusema sio wewe.
Naitwa Ali Mauya, ni mshabiki na mwanachama wa Yanga Afrika tawi la Sinza Kijiweni. Naongelea kwa mchezo wa Jumapili tarehe 29, tunawakaribisha wanayanga wote wa nchi nzima, anayekuwa na uwezo wake aweze kupanda basi kesho kutoka mkoani aje, kwani tumewaandalia Simba zawadi nono ya kuweza kuwapatia na kuwatawanyisha, kwa sababu walisema wao wana pesa. Mechi iliyopita walifikia Serena Hoteli, leo hii wako kwenye guest Morogoro ya bei rahisi kabisa. Wametufata kwetu tulipokuwa chini. Sasa tarehe 29 ndio tunawasafisha kabisa, watarudi enzi zao zile na sisi tunaondoka. Kikubwa tarehe 29 sisi ni mechi yetu ambayo ya kujiandaa tu na Algeria tarehe 6 mwezi wa 5. Kwa ile ni mechi kama mazoezi, ila tutawafanyia surprise ambayo hawatoisahau katika maisha yao yote.
Haya, kuna mtu wa Simba naona anakuangalia hapo kulia kwako hapo. Nadhani size yako, sijui anakusaidia. Wewe jitambulishe bwana, na unaweza ukatoa majigambo yako muda huu kabla sijaanza maswali.
Mimi naitwa Alex Felix Urio.
Naam. Changia la kwako. Tuko ndani ya Wednesday Night Live, wanakuangalia pale mpaka Rombo sasa hivi.
Mimi na kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kaka aliongea haya maneno aliongea, mimi siongei mengi sana, ila tarehe 29 ndugu yangu, hiyo nguo uliovaa utaigeuza. Sina mengi ya kuongea nayo, ila mimi nitakupiga bao hizi tatu.
Umeyamaliza? Una kuongea? Ngapi?
Bao nampiga bao tatu. La kwanza Emmanuel Okwi, la pili Kichuya, la tatu Okwi. Nikikosa hapo nitavua nguo, nitatembea mtaa mzima huko.
Hebu mweke vizuri aonekane.
Na niko vizuri hapa.
Ukikosa?
Na kupiga bao hizi tatu. Okwi, Kichuya, Okwi. Sawa? Na kupiga bao hizi tatu. Hizi tatu. Mimi ni anaitwa Alex Felix.
Weka mic mdomoni wakusikia.
Alex Felix Urio na kupiga bao tatu. Haya maneno ndugu kwenye kanga yamo.
Haya, mpasie mwenzako hapo wa kulia, namuona anatoka. Ah, bwana huyu jamaa huyu ni hatari sana huyu. Ukifika mtaa huu, umeona huyu? Yaani ukitaka unadhifu basi hapo ndio kwake. Na yupo paka muda huu. Lakini wewe ni unaungana na mwenzako wa Rombo hapo.
Huyu mwenzangu wa Rombo mimi siwezi kuungana naye kwa sababu ametukiuka makabila yetu. Kwanza mimi kabila ambalo mimi siwezi kulielewa. Kabila lake mimi silielewi. Kabila lake ni Mchaga, lakini timu anayependa mimi tunapishana sana, lakini ninachoweza kusema mimi kwa haraka haraka, namshukuru sana kakaangu hapa kaongea, kuna mwingine kaongea hapa. Ile ni mechi yetu sisi tukufanya mazoezi kuelekea Algeria.
Ni mechi ya mazoezi.
Mazoezi tu.
Kwa hiyo ni mtashinda au ni mechi ya mazoezi?
Mazoezi kushinda ni lazima.
Kwa mimi ninachotaka kujua, Yanga wanazungumzia mechi ya mazoezi. Ninachotaka kufahamu na wanachotaka kufahamu wa Tanzania huko tarehe 29, nani anayejiamini? Yanga au Simba?
Kaembe, naomba nikuulize swali moja.
Na
Ukienda kwenye mazoezi ukimfunga hata timu moja, ukiifunga magoli hata 10, unaonekana umekuja kucheza mpira, umetoka kwa mazoezi.
Anitali atahesabika umefungwa.
Umefungwa. Ina maana kama nikiwa nacheza na Yanga mwenzangu tumepanga watatu wanne hapa, nikamfunga huyu na huyu, nitasema nimemfunga mtu au sijamfunga mtu?
Kwa hiyo Yanga wenyewe wanacheza.
Yanga wenyewe wanacheza pale. Pale pana goli zetu tatu ziko wazi kabisa pale, hamna mtu asiyejua. Kwa sababu hao siku zote wanajulikana ni watu wa mchangani. Na mimi naelewa. Na ndugu yao hapo washawatukana sana. Kwanza haraka haraka mimi naweza nikasema, kwanza wale ni mabamedi.
Wanajulikana mpira wamecheza wapi.
Bwana mjibu hapo, nasikia huko karibu yake.
Hebu kuniuliza.
Unaitwa nani wewe?
Ngoja nipe swali moja naomba. Nijibu swali langu.
Ngoja kwanza mimi swali lako nitakuja kulijibu. Mpe wa kulia kwako kwanza.
Utalijibu? Haya, kulia wangu huyo hapa.
Jitambulishe kwanza. Na unashabikia timu gani?
Mimi kwa jina naitwa Salim Abdallah, ni shabiki wa Simba, vile ni mwanachama Simba Sports Club. Mimi mechi ya Jumapili tarehe 29 huwa watu wengi wanaongelea mambo mengi sana kwamba ina mambo mengi, lakini Jumapili hayo mambo mengi yote tutayaacha, tutabakia jambo moja la kumpiga mtani. Ili ubingwa unoge lazima tumpige mtani. Leo wanasema kwamba kama mzee wetu Dona anasema kwamba amemleta kocha kutoka Kongo. Na kweli CV zote tunazo, yule ni mpiga solo wa kofi yule. Yule ni mpiga solo wa kofi anafahamika.
Kota Latini.
Kwa hiyo tunamfahamu vizuri sana. Kwa hiyo wanatangaza eti tumeenda kocha kutoka lini kocha akatoka Kongo. Kwa hiyo Jumapili shughuli ni asubuhi.
Amekuja kumpiga solo nani?
Kumpigia solo, kumpigia solo ili tucheze tufurahie ushindi. Kwa hiyo Jumapili naomba wapenzi wa Simba na mashabiki kindakindaki waje kwa wingi. Waje kwa wingi sana.
Naam.
Ndio maana unaambiwa Simba, this is Simba, maana yake ni kubwa sana.
Sawa.
Hawa Yanga hawa chula chulani hawa ni mtihani kwa kweli. Kwa hiyo Jumapili hapatoshi.
Haya, mpe wa kulia kwako nani? Twende kwanza watu kwanza waionje mic alafu turudi kwa wazee wa busara wenyewe. Na mnamfahamu kwamba watazamaji hapo nyumbani, tajiri pekee wa Kiafrika anayemiliki timu yupo katika kijiwe hiki.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Nitawatambulisha baadaye. Unaitwa nani shehe wangu?
Asalamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Naitwa Said Kitulanya. Ni mshabiki wa Simba Sports Club. Kikubwa bwana, mashabiki wajitokeze kwa wingi. Tumejiandaa vizuri. Waje kutoa mchango wao pale. Kwa kweli tumejiandaa vizuri. Na kikubwa kingine zaidi, nategemea nimpe waziri wangu mkuu ushindi wa kutosha. Si ushindi wa kutosha, si chini ya goli 5.
Umpe ushindi wa kama za Liverpool jana.
Kama si Roma kala 5 jana. Na yeye anakula 5. 5 star inaitwa.
Kwa ngapi? Kipindi cha kwanza ngapi, kipindi cha pili ngapi?
Kama kawaida. Kipindi cha kwanza 3, cha pili tunamalizia. Tunafuatia hapo show game. Pasi nyingi.
Kuna mtu hapo akubaliani na wewe kavaa jezi ya njano kulia kwako. Unamwona huyo jamaa? Anatikisa kichwa tu.
Unamfahamu rafiki yangu huyu.
Rafiki yako, kwa nini anatikisa kichwa?
Sasa najua aliyotokea mafuriko yale.
Anala kujibu, hebu mpe.
Mafuriko nayajua huyo. Ya 5 wale watu wamezimia, ambresi nyingi.
Mafuriko.
Muhimbili mpaka vyumba vimejaa. Mwesela kule sewaji kote hakufai.
Hebu mpe akujibu.
Sasa cha kufanya hapa, tunaomba ajitokeze yeye mwenyewe asiende uwanjani kwanza. Ana pressure. Sasa unaona kwanza kama unaona? Kwanza uko sawa huyu hapo bwana.
Mwambie aongee.
Kwa jina naitwa Ismaili Sulemani.
Ismaili niangalie huko.
Na kuangalia shehe wangu. Kwa jina naitwa Ismaili Sulemani, mwanachama wa Yanga tawi Mburahati National Housing. Kiufupi tumesha Jumapili. Watu mapema tu. Ndani ya 15 mwili ushawaliza. Yani mapema tu hawa. Sababu huwezi kufanisha tui na maziwa, ni vitu vyote tofauti kabisa yani. Sawa, au afkeki na andazi. Ndio mabwana. Kifupi tu Jumapili wapenzi wa Yanga wasio na pressure. Japokuwa mechi hizi Simba na Yanga zinakuwa na pressure ni kubwa, lakini kifupi sisi Jumapili kama ndio mazoezini tu, tunajiandaa na mechi ya Nigeria. Yaani pressure hamna.
Naam. Sawa, nataka nitoe pasi kwa mwingine hapo kabla sijarudisha.
Mimi naitwa Tadei Kiwale. Nilikuwa napenda tu kuambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwamba Jumapili sisi tumekuja, tunataka tukamchukue mwali wetu pale Taifa bana. Na tunaona wameshatangulia Morogoro kule, wameenda kutufuata kule. Kwa hiyo Jumapili nadhani tunaenda kukabidhiwa tu. Hawa jamaa sisi kwetu bado wadogo sana sisi. Na msimu huu kwetu hawezi tuambia chochote. Misimu iliyopita sawa, sio kwamba Simba ilikuwa mbovu, ila ilikuwa ni bahati yao. Ila sasa hivi tunawapa misimu kama mitatu minne ya wao kuanza kusubiria sasa. Tunajua hii Algeria wanaenda kumalizia kule. Ni kama maiti iliyokufa sasa wanaenda kuzikwa kule. Karibuni sasa.
Mpasie mbele yako hapo unaona kuna shati moja la heshima hapo la kijani hapo. Angalia hiyo shati. Jitambulishe.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Steven Boaz Mwakajumba, na kama ulisikia pale Mbeya wakati Yanga alipokuwa anacheza na Mbeya City, ulisikia baada ya kupigwa lile bao lile wakasema mwe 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 mwe.
Mwaka juzi.
Naomba hiyo mwe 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 itajitokeza tena kule Mbeya wakati wakazi wa Mbeya na wazaliwa wa Mbeya watakapokuwa wanaishangilia Simba Sports Club watakapokuwa wamepiga mabao 5. Yaani Yanga lazima adondoke si chini ya mabao 5. Lakini naomba niwashukuruni sana ninyi Azam TV kwa kuweza kutembelea katika eneo letu hili ambalo sisi ndio wengine wanakuwa kwenye mabana mambo mengineo, sisi kijiwe chetu ni kwenye chai. Chai ya sukari sio na sukari. Na kama alivyosema kaka yangu Wasano, naomba nimshukuru kwa sababu michezo ni burudani, michezo ni upatanishi na michezo ni amani. Naomba tutarajie siku ya Jumapili kutakuwa na burudani ya kutosha, hasa kutoka kwenye klabu ya Simba. Na kubwa zaidi, midomo kwa kawaida mdomo hauna luku. Yanga wanachonga sana na wanaongea sana. Walisema sana wakati wako walipokuwa wanasajili, wakasema tumesajili mchezaji mzee, mchezaji ambaye umri umekwenda. Lakini ndio huyo mchezaji ambaye anaitesa sana Yanga. Kila akicheza, akiinama, akiinuka, wanamwaza Okwi. Kwa hiyo watarajie mafuriko atakayotokeza ama yatakayojitokeza Jangwani yatasababishwa na Okwi. Yatasababishwa na Okwi. Watarajie kipigo. Hii ndio Simba. Yaani Simba ni kama Liverpool. Kama unasema Mo Salah, na ndivyo hivyo itakavyokuwa kwa Okwi.
Haya ni majigambo hayo ambayo yako hapa. Muda unavyozidi kwenda ndio vile vile hali ya utani na majigambo yanavyoendelea. Ni Wednesday Night Live kupitia Azam TV. Tunafahamu kwamba kila Jumatano tunawasogelea wale ambao wanaangalia, wale ambao wanataka kufahamu mengi. Tunafahamu kwamba sisi tupo studio siku zote na tunaongea masuala mengi, lakini je, makocha wa mitaani, makocha wa maofisini, makocha ambao wako katika biashara zao, wale watu ambao pia wanauangalia mpira wakiwa wanapata starehe yao ya chai, wanaongea nini? Chaga Street ndio eneo nililopo. Upande wako wa kushoto kuna watu, sijakunyima brother. Hamna tatizo. Unaweza ukachukua tu mic hiyo. Unaitwa nani, mshabiki wa timu gani na nini maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa tarehe 29?
Kwa jina naitwa Isa Kapemba. Kwa jina naitwa Isa Kapemba, ni shabiki wa Yanga damu. Mimi nasema siku ya Jumapili ni ushindi ni wetu tu. Kwa hiyo hamna lingine. Kwa hiyo kwa hapo sina mengi zaidi.
Haya. Wanasema pass the mic kabla sijairudisha huko.
Mi naitwa Bushili Lisasi. Naitwa Bushili Lisasi. Mimi ni mshabiki wa Yanga Afrika. Nasemaje? Napata shauku kidogo, naona kama Simba kama amenunua hivi, lakini sina wasiwasi. Mimi naenda kufanya mazoezi tu. Mawazo yangu naelekeza mbele. Au sio ndugu yangu? Mimi naelekeza mbele. Pale nitaenda kucheza kama mazoezi, nikishinda nikifungwa baridi, lakini akili yangu yote nawaza mbele. Hapa sasa hivi nahisi kama Simba tayari washafika bei hapa. Sasa sielewi kuna nini hapa.
Kwamba kuna maduka tayari.
Naona kama kuna maduka fulani hivi. Kwa hiyo naambia hata wanachama wenzangu wa Yanga wasiogope wala wasisikitike. Hata washabiki wa Yanga, lolote litakalotokea walipokee. Tusigombane, tusiumizane bila sababu, kwa sababu mchezo ni furaha. Asante sana ndugu yangu.
Sasa mimi ngoja nikupe swali moja.
Ndio.
Kulikuwa kuna kampa kampa tena, akaja Shishimbi, yuko na Ajib pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuwaje na uoga wachezaji wa kiwango cha juu wako pale Yanga unaona?
Hatuna uoga, Yanga tuko vizuri. Kwanza kuna vijana wadogo wanachipukia sasa hivi kiongozi. Wewe si unaona watoto wadogo kama kina Yusufu Mwiru, kina nani? Yaani wanacheza mpira ukweli.
Sasa kwa nini unaogopa unasema kwamba wameuza?
Sio kama mimi siogopi, naona kama kuna kama biashara fulani hivi kanataka kufanyika hapa. Lakini sina wasiwasi wowote, naamini tu Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Au sio baba?
Asante sana. Turejee hapa wakati mimi nipo hapa naendelea, nimemwona bado kuna mtu kule pembeni nimemwacha. Yupo? Amegoma. Amegoma kwa sababu swali langu linakuja la msingi sana. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza nirudi hapa kwanza. Ngoja nirudi kwanza hapa. Unaikimbia sana hii mic. Iko. Nyumbani wanajua kwamba uko hapa.
Kabisa.
Naam. Jitambulishe na tupe ile mawazo yako kuhusiana na mchezo huu.
Mimi naitwa Peter Mcharumbi, ndio mwenyeji zaidi wa kimtaa hiki. Wote wanaondoka, kila wanaporudi jioni wananikuta, maana ofisi yangu iko mtaa huu. Mimi sina mengi ya kuongea. Tuko vizuri, tumejipanga, hatuna wasiwasi, hatudaiwi mishahara, tumenyooka.
Amdaiwi?
Hatudaiwi mishahara.
Kwani Yanga anadaiwa?
Wanadai mishahara wachezaji. Na ninavyoongea na wewe jioni ya leo kuna wachezaji watatu wametoroka kambini. Watatu hawapo kambini jioni ya leo hii. Wenyewe wanajua muda ambao sisi tunaongea kule watatu hawapo.
Muda huu tunaongea.
Wenyewe wanajua kuna Ajibu, sijui kuna nani. Wanajua wenyewe. Kuna yule kijana aliyefunga goli Mbeya City wanamjua watatu jioni wamepotea. Wakati sisi hapa tunaongea, hilo wanalifahamu wenyewe. Sababu taarifa zimeshatoka.
No.
Ila sisi hatuna wasiwasi, tuko vizuri, waje kwa wingi, ingawa najua wenzetu uwanjani huwa hawaji.
Na imani Jumapili watakuwa wachache. Lakini mimi nawaomba waje, sisi tunataka tufanye burudani, tuwaonyeshe kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje watushangilie, maana watakuja kutushangilia. Pasi zitakazopigwa pale baada ya kufanya mambo yetu na wenyewe watazifurahia. Maana huwa wanahesabu wale 1, 2, asi hatuhesabu, watahesabu wao. Ila sisi tunachofanya nitamwambia Sano hapa lazima tuende na magita. Magita lazima tuende, nimwambia huyu bwana atafute magita, tafute wacheza show nao pale Jangwani, wapo wamejaa tele tu.
Wakina nani tena?
Wapo wacheza show watakuwepo pale siku hiyo. Watakuwepo. Twende na magita, twende pamoja. Nimemwambia huyu bwana na kazi ya magita na drum, sababu kocha mtaalamu sana. Shishimbi yuko kati pale atakuwa anaimba na kucheza anamaliza mwenyewe. Maana nimesikia jana kaja na mchezaji akakwama kidogo basi visa sio nini nini, lakini leo nasema kaja. Kwa hiyo yule nasikia ndio mtaalamu zaidi wa besi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, waje kwa wingi watatukuta ndo wasubiri.
Haya, vibweka hivyo Wednesday Night Live. Lakini kabla sijarudi huku, labda tupate maneno mawili hapa. Maana nasema mmiliki pekee. Umerudi daraja ya kwanza. Hongera sana bwana. Na mimi tukupe hongera katika mtaa wako.
Asante sana.
Nasikia kwamba pia ulikuwa unataka ushauri Asano awe ndio mkurugenzi mkuu au CEO wa timu.
Afrika Lion unajitolea tu. Karibu kila mtu anakaribishwa kuja kujitolea. Ni biashara ambayo ya kujitolea. Kama wewe kiongozi Hasanu tuko naye muda wote. Ni kakaangu, amenikaribisha mjini, so siku zote niko ni mshauri. Wakati nawasimamisha Simba pale, mtu wa kwanza kuongea naye alikuwa yeye. Akasema nenda ukacheze mpira. Na baada ya mpira ninipa mkono, so namshukuru sana. Na kabla hajacheza game yoyote ngumu huwa naongea naye. Namwambia kaka vipi hapa? Anambia we nenda hivi nenda hivi. Kwetu kuna neno moja nasema kakuru takulirwa. Yaani kakuru takulirwa. Yaani kakako ni kakako tu, watu wafanye vipi? So Hasanu mimi kakangu wa mjini tu.
Naam, Zamunda, tumesikia vibweka na yale ambayo yameongewa. Umeweza kufuatilia na mara nyingi unakwenda uwanjani kuangalia mechi vile vile unafuatilia kupitia Azam TV. Kila mmoja anavutia upande wake. Simba akionekana kuongoza ligi kwenye nafasi nzuri, Young Africans nao wakionekana kutokuachia kile ambacho Simba wanataka kukifanya baada ya muda mrefu. Wewe tathmini yako au taswira unaiona kuelekea mchezo wa tarehe 29 ni nini?
Mimi ninachoona nadhani game itakuwa tough game kwa sababu unaweza kuangalia tofauti ya points. Na tatizo ambalo naliona hapa ni kwa sababu kila mtu anaenda kupigana pale. Hakuna mtu ambaye anaweza kuambia kuwa anaenda pale, lakini historia inajionyesha yenyewe kuwa mchezo wote wa Yanga na Simba huwezi kuutabiri. Ni mchezo ambao niko mgumu, wanajuana wachezaji, itapatana iko vipi, lakini naamini game itakuwa nzuri sana na itakuwa na ushindani, kwa sababu naamini mtu ambaye atashinda pale atakuwa anakaribia na 99% kuchukua ubingwa. So na mimi naomba na mwaka huu wana bahati kwa sababu sisi tulikuwa chini. So unajua Simba sisi ndio kidogo mwaka jana ndio tuliwaambia, tulikuwa watu wa kwanza kuambia hapa simama. Na mwaka Mungu amesaidia tumerudi, nadhani mwakani tutakuwa nao. Ndio, lakini naamini mpira utakuwa mzuri kwa sababu Simba wana wachezaji ambao ni wazuri na Yanga ina wachezaji ambao ni wazuri. So huwezi kuitabiri hii mechi. Na wengi wanasema kwa sababu experience inakuonyesha kabisa hizi timu zote zina wachezaji ambao wako quality. Utakuja kuona hapa, nadhani kuna wengine watakuja kijiweni hapa, wengine watakuja kijiweni. Na mimi naamini atakayoshinda pale ndio bingwa wa Tanzania. Naamini kabisa mwingine hapa kupanda ndege, kwa sababu hizi timu zote zinataka kupanda ndege. Nafasi moja ya kupanda ndege iko mikononi mwa timu moja ambayo itashinda game ya kesho kutwa.
Naam, Zamunda ameweza kutupa tathmini yake nzuri tu na Profesa njoo upande huu hapa. Kuna mtu mmoja hapa hajaongea muda wote na hatuwezi tukamwacha tu asiongee muda wote ule. Na ambacho nakifahamu zaidi ni kwamba mimi siwezi kufika KT bila kukukosa hapa.
Yeah. Sawa sawa.
Na fahamu kwamba KT jinsi ilivyo hapa niliposimama, upande wa kule kwenye miasho pale kuna kijiwe chenyewe cha wastaarabu.
Sawa sawa.
Kuna kijiwe cha mchanganyiko. Bado sijawachonganisha mzee Nombo na Asano.
Sawa sawa.
Najua ndo unachokisubiri lakini itaendelea.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa nipe tathmini yako.
Mimi naitwa Saidi Tuma, mwanachama wa Simba Sports Club. Tathmini yangu, mimi sio mwongeaji sana, lakini nachopenda kusema kitu kimoja. Ubingwa wa Jumapili ni ubingwa wetu Simba, ni ikiwa ni safari, maandalizi ya safari yetu kusherehekea ubingwa. Kwa sababu ili safari iwe nzuri inabidi umfunge mtani wako. Kwa hiyo nachopenda kusema sasa, wanachama wenzangu wa Simba wajitokeze kwa wingi uwanjani, tuje tusherehekee maandalizi yetu ya kuchukua ubingwa. Asante.
Sasa nirudishe kwako sasa. Naenda kwenye yale maswali ambayo wengi huwa hawayapendi. Na lakini ndio yenye ukweli wenyewe. Hasa zinapokutana Simba na Yanga. Safari hii safari za Unguja Pemba hamna. Watu wote wanaenda pale Morogoro. Morogoro kwenyewe kuna gombania gombania. Na Simba wameonekana kuwa na mambo mazuri, matokeo mazuri kutoka Morogoro safari hii nao Yanga nimeona wamepiga kambi pale. Zile kamati za ufundi zinahusika vipi msimu huu? Kwa tetesi zako, mzoefu sana, umeyafahamu haya mambo. Wengi huwa wanayakataa, lakini ukweli usiofichika kwamba zinapokutana hizi timu kamati za ufundi zipo. Kaisi, usinikimbie, nitakuuliza.
Ni kweli kwamba kamati za ufundi ni tamaduni, lakini ukweli hazina nafasi. Kwa hivyo penye utamaduni, utamaduni lazima ufuatwe, utamaduni huwa hauachwi. Manake mila na desturi ndio ustaarabu wetu. Kwa hivyo haya mengine tunakwenda nayo kwa sababu ndio tumeyakuta na tumeyarithi kutoka kwa wazazi wetu. Lakini kubwa zaidi tunapozungumzia wataalamu, basi tunazungumzia benchi la ufundi. Kwa hivyo sisi kuwepo Morogoro ni kutokana na hali ya hewa ambayo ipo kwa sasa hivi, lakini pia ni kutokana na ubora wa sehemu ambayo timu yetu imeweka kambi. Ndio maana unaona mara kwa mara timu ya Simba hivi sasa iko pale kwa sababu ipo jirani na Dar es Salaam, kwa maana viongozi wapo karibu zaidi na timu, wana uwezo wa kusogea na kurejea, na vile vile ni kwamba pana utulivu wa hali ya juu. Kambi yake manake pia imetulia sana, iko tulivu, iko juu ya milima, na tunafanya mazoezi pale kwa sababu tupo juu au kwenye usawa wa bahari. Tunasema kitaalamu high altitude. Tunafuata kwa sababu ya kufuata pumzi, ili mpira utakapokuwa unachezwa wachezaji waweze kumudu ile mikiki mikiki ya uwanjani. Na kama unavyojua kwamba mpira wa miguu si lele mama au si jambo la kubahatisha, ni jambo la maandalizi. Kwa hivyo bila maandalizi huwezi kufanya jambo lolote. Vinginevyo ndio kama unavyosikia hoja za mitaani, maneno mengi ambayo yanazungumzwa, lakini ukweli kabisa ni kwamba nani amejiandaa vizuri ndio atakayekuwa mshindi. Na wenzetu wamesema maneno mengi sana kwamba bwana, ufunguo wetu wa kuelekea katika mashindano ya kimataifa upo katika mikono ya Simba na itakuwa ni tarehe 29, kwa maana wao ndio watapata ufunguo wa kuanzia hiyo ligi ya kimataifa ambayo sasa wameingia katika hatua ya makundi. Sitaki kuwakatisha tamaa kwa sababu ndio timu pekee ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa. Niwaombee Mungu wajiandae vizuri, lakini wasitarajie kwamba mechi ya tarehe 29 ndio itakuwa ufunguo wa kwao. Hapana, ufunguo wao wanao wenyewe katika mazoezi yao. Tarehe 29 ni mchezo wa ushindani, ni mchezo ambao una pointi tatu muhimu sana. Pointi za ligi kuu ziko pale kuelekea katika ubingwa. Kwa hivyo atakayekuwa ameshinda pale tarehe 29, basi huyo ndio atakayekuwa anaukaribia ubingwa wa hii ligi yetu ya safari 2017 na 2018. Na ukitazama kwa ujumla ni kwamba kweli Yanga wamefanya vizuri na tuna tofauti ya pointi chache, wana wachezaji bora na wazuri. Kufika kwao katika hatua hii ya makundi ni bahati au tombola tunasema, mshanifahamu, kwa sababu hawakucheza na timu ambazo zenye ubora wa kiwango cha juu kabisa katika vilabu ambavyo tunavijua sisi. Ni kwamba ukiangalia Yanga wamekwenda wamecheza Ethiopia, timu dhaifu, wamekuja wamecheza Zimbabwe, umshanifahamu, ni kwamba wamecheza kwa karata kule Zimbabwe na mpaka wameweza kupata hatua hii. Wameteremka, manake wameanguka kutoka kule kwenye mabingwa, wameshaangukia chini Botswana, wameangukia pua.
Kule Botswana ile.
Sasa huku wanapokwenda ni kwamba wanajisoza. Sisi Waswahili wa Pwani unasema manake ni mtu ambaye anatafuta sehemu gani ya kwenda kuegemea apate kuvuta pumzi ajiokoe. Kwa hivyo ndio hapo sasa wanapokwenda. Na hili lisiwashangaze watu. Majigambo ni sehemu, lakini football iko mguuni na inatokana na mwalimu bora pamoja na wachezaji bora, maslahi mazuri na mambo mengine mengi sana.
Kaisi, umesikia hapo Hassan anachokiongea. Na swali langu kwanza tuanzie kule tu, kamati za ufundi. Maana mara nyingi wachezaji huwa wanakuja kulalamika kwamba wanahamishwa huku, wanapelekwa huku, hata ile concentration ya mchezo inapofika mechi ya Simba na Yanga hali inakuwa ngumu tofauti na mechi nyingine, kwamba wanachoshwa mno. Wale ambao wako kwenye mchezo huo mara nyingi waongei, wakishastaafu Wanaanza kutoa historia yote ile. Lakini kwanza katika hii kamati ya ufundi, lakini pia yale ambayo ameongea Sano kuhusiana na maandalizi bora, matayarisho bora, mwalimu bora pamoja na maslahi bora ndio anayoifanya timu iweze kufanya vizuri.
Kikubwa labda nikianza hilo kamati la ufundi, hilo alikwepeki. Na kwamba mkubwa wangu hapa ambaye ni mwanachama mwandamizi wa Simba Sports Club na ndio mtu pekee aliyopewa jina la mpiganaji, sio, kwenye klabu ya Simba, kutokana na upo mwaka ambao aliwafurahisha wana Simba baada ya Simba kuachiwa peke yake. Ili swala la kamati ya ufundi alikwepeki, nitalizungumzia kwa mifano. Leo hii Simba wameteua kamati ambayo inaongozwa na Hassan Dalali ambao nao walimpa cheo cha Fedimasha, sio? Kazunguka sana mikoani. Lakini ukimuuliza kazi yake kubwa ilikuwa nini? Ni kutafuta waganga wa kuisaidia Simba jinsi gani wawe mabingwa.
Hemu rewind hiyo. Hassan Dalali
Kwamba Simba, Hassan Dalali mzee wangu ambaye wana Simba wanamuita Fedimasha kwa sababu ndo mtu pekee ambaye alichukua ubingwa kwenye akaunti akiwa na 200,000. Yeye na Mwina Seif Kaduguda, sio? Leo hii Simba wana mabilioni ya shilingi, lakini ubingwa wanaotafuta kwa tochi. Ukiwaambia kwa nini Dalali alichukua ubingwa, ni kwa sababu alikuwa anajua sana kuloga. Leo hii Simba wamempa tena dhamana. Anazunguka, tumepata story, amezunguka Tanga, Morogoro ni proposal yake yeye. Simba kama Simba alikuwa anataka timu iende Unguja, lakini yeye akasema timu ikae Morogoro kwa sababu na mafundi wengi wako eneo la Morogoro. Kwa hiyo nimesema tuwezi kulipinga kwa sababu ndio jitihada zao.
na nyinyi vile mna kamati
Sisi tumefanya maandalizi na ndio maana hii ni mara tatu mfululizo tunachukua ubingwa, kwa sababu dhana ya kina Dalali tulishaweka mfukoni, kwa sababu tuliona yana msaada mchache sana, japo ni mipango ya tamaduni tumeikuta, lakini tumeipa nafasi ndogo sana, kwamba sisi tunajiandaa sana kisayansi. Tumejiandaa kisayansi na ndio maana tupo hapa tulipo. Tumechukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom mara tatu mfululizo, ni kwa sababu hatukuwapa kipaumbele akina Dalali. Ndio maana leo hii ukiangalia Yanga, wazee wote ambao walikuwa lenki ya kina Dalali kwenye Yanga sasa hivi wamekaa pembeni, wanakuwa washauri, lakini hawajawahi tena mbele kwa maana waongoze jahazi. Hilo la kwanza.
wakina Akilimali hao.
Nadhani ushalijibu, umelipata jibu lake. Ndo intake yake Dalali. Lakini kikubwa ni kwamba mkubwa wangu kaongelea kwamba tumetoka kule tumedondokea kwenye shirikisho. Kwenye shirikisho ndio kulikopo kikosi cha bilioni 1.3 ambako mheshimiwa amesema ndio kuna timu dhaifu. Kweli kuna timu dhaifu, lakini Simba ameshindwa kuqualify kwenye timu dhaifu. Kwamba tumekuja kumshikia, tumequalify kwenye timu dhaifu. Lakini ambacho nataka nimwambie, sisi tuko kwenye ligi ya mabingwa. Mabingwa wage wawili au watatu, bingwa anakuwa mmoja. Tuliocheza naye wale wa Botswana ni mabingwa wa Botswana, sio? Ushaona, ni mabingwa wa Botswana. Leo hii tumerudi kwenye Confederation Cup. Watu wengi walikuwa kwenye Confederation Cup sio mabingwa kwenye nchi zao. Na ndio maana sisi tumecompete, tumeingia kwenye group stage kwa sababu ile heshima yetu ya ubingwa bado tuko nayo, kwamba unapocheza na timu dhaifu lazima upate matokeo. Tunamshukuru Mungu naye ameliona tumepata matokeo. Lakini haya matokeo tunaendelea kuyalinda. Tunalinda ubora wetu kwamba sisi tulikuwa mabingwa kwenye nchi yetu na bado tunaheshimika kama mabingwa. Na ndio maana tupo kwenye group stage na hatutowaangusha Watanzania. Kwamba
Tarehe 29 hii, tarehe 29.
naam.
Kitu cha msingi sana na tunajaribu kukiangalia hapa kuelekea pambano hili. Ubora wa vikosi, na Simba ukienda kuichunguza sana imekuwa ifanye vizuri kutokana na ajiri fukuza kocha, ajiri fukuza kocha kwa miaka mingi.
Naam.
Hiki kitu kinaonekana kama kudondokea Yanga sasa hivi, kocha ambaye mmekuwa naye na mafanikio, kuna sintofahamu ambayo inaendelea wakati mnaelekea katika mchezo wa tarehe 29. Kisaikolojia wachezaji mmewaandaa vipi ili kuweza kupingana na hiyo hali ambayo ipo hapa?
Yanga ina filosofi yake, kwa maana kwamba walimu wanapita, kwa sababu walimu wanaajiriwa ili aidha wajiuzuru ama wafukuzwe, sio? Kwa hiyo Lwandamina ni mwalimu ambaye katufikisha kwenye kilele cha mafanikio, kwa sababu haya matokeo yote tuliyopata kwa sasa, mchango mkubwa ameutoa George Lwandamina, kwa sababu aliishi na wachezaji wetu kama watoto zake katika kipindi ambacho tumepitia, ambacho Watanzania wengi wanakijua, kwa maana kwamba kipindi chote ambacho tumepitia Watanzania wote wanajua, lakini George Lwandamina aliwajenga wachezaji kisaikolojia, mwisho wa siku alitupa kile ambacho wanayanga wengi walikuwa wanakitaka. Kwa hiyo swala la Lwandamina kuondoka, Tanzania wengi wanajua kwamba aliondoka, kuna sitofahamu baina yake yeye na uongozi wa klabu. Hiyo ni swala la uongozi na yeye mwalimu. Tumeleta mwalimu mwingine, ndio muendelezo wa filosofi ya klabu, kwamba mwalimu anapoondoka lazima tutafute mwalimu mwingine. Naamini mwalimu tuliomleta ni Mkongomani ambaye ana uraia wa Ufaransa. Na leo hii ukiangalia CV Afrika Mashariki, Wakongomani ndio waliotapakaa Ulaya.
Kwa maana ya kucheza mpira. Leo unapozungumzia wachezaji wengi wa Kifaransa utaambia wametokea Kongo, wachezaji wengi Belgium asili yao Kongo. Kwa hiyo tumechagua mwalimu ambaye tunaamini ana uwezo akatusogeza, kwamba si mara ya kwanza kwenda kwenye group stage na walimu wa Kikongomani.
Na sio kweli kwamba alitoka kwa Koffi Olomide kama wanavyosema hao.
Na hayo ni maneno kwa sababu unajua Wakongomani wame advance katika maeneo mengi sana. Kwenye basket utawakuta kuna kina Dikembe Mutombo, ukienda kwenye boxing utawakuta, kwa sababu hata world champion ya boxing ishawahi kufanyika Kinshasa, sio? Kwa hiyo Wakongomani wame advance katika kila kitu, kwa sababu sisi wa Tanzania tumerithi kila kitu kwa Waingereza. Kwa hiyo haya maneno sijui mwanamuziki watatukuta hapo tarehe 29. Ndio atamjua Shishimbi anacheza muziki ama la. Labda tukumbushane kwamba kikosi hiki cha bilioni 1, mechi ya kwanza tulitoka draw ya 1-1, ambayo wote wana Simba wanajua kwamba aliwaokoa ni Geoffrey Mwashuya na Emmanuel Martin, kwa sababu ndio walokosa magoli kipindi cha mwisho ambacho angefanya leo tunaongea lugha nyingine. Lakini ambacho nashukuru kwamba hakuna klabu nyingine yoyote iliyoifunga Simba. Yaani hii nashukuru kweli, kwa sababu sisi tutakapokuwa ndo wa kwanza kuwafunga ndio tutakapojua kwamba sisi tumewaongoza kwenye mpira, kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao. Kwa hiyo kwenye hili mzee aliongea kwamba tujiandae kisaikolojia.
Najua na Kaisi una mudu.
Sisi tulishajiandaa kisaikolojia mara nyingi sana, kwa sababu Yanga ndio klabu pekee ambayo imekubali kufungwa mara magoli mengi mengi, lakini mwisho wa siku Yanga ndio klabu pekee iliyoifunga Simba mara nyingi.
Magoli mengi mengi. Aya, mpasie bila hapo.
Unaelewa? Kwa hiyo kwenye hili tutaendelea ku maintain ubora wetu wa kuwafunga Simba mara nyingi tuwezavyo.
Mpasie mwenyewe. Haya. Haya, chukua maiki yako hapo.
Tarehe 29 naamini.
Kaisi hataki uongee.
Kaisi mdogo wangu anaelekea kama mwanasiasa siasa hivi. Yaani hivi anavyotiririka ni kama vile anaomba kura kwa wapiga kura. Sasa mdogo wangu, huu ni mpira bwana. Hii Simba unaoiangalia sasa hivi ni Simba tishio. Na kiukweli unajua mtu yote anapokwenda vitani, mdogo wangu Patrick anasema nakwenda kupigana, nakwenda kushinda. Lakini akiingia akipigwa mmoja tu ya uso, kaanguka chini, shughuli imeishia hapo. Yale majigambo yote anayeyuka na kuwa kama barafu kwenye friji. Kwa hiyo haya maneno ya hasa mdogo wangu Kaisi. Kaisi namfahamu ni mdogo wangu kwa kweli, anaipenda Yanga. Na hatukimchanja na wembe hapa itatoka damu ya njano kama fulana yake. Sasa unategemea leo Kaisi mdogo wangu kwa mapenzi alionayo kwa Dar es Salaam Yanga Afrika atazungumza nini? Lakini ukweli ni kwamba Yanga wote wenye akili, Yanga wote wanaoelewa, Yanga wote wanaojua mpira wanajua kabisa tarehe 29 ni kiama chao, hawatoki. Vijana wanaocheza mpira pale si vijana wa kubahatisha, ni vijana ambao wameandaliwa uwanjani kisaikolojia na kiakili na kifikra pia. Na kama unavyojua timu ya Simba ndio inaongoza ligi. Tayari sisi tuna pointi mkononi. Waswahili wanasema hapa ni kibindoni. Kwa sisi tunachokifanya kwa Jumapili, mbali ya kuwafunga hawa Yanga na kuwatoa mchezoni, tunataka ubingwa. Tunataka ubingwa kwa hali na mali. Na ubingwa hauwezi kupatikana popote, ni ndani ya uwanja mkuu wa taifa, mbele ya washabiki wa Yanga. Watashuhudia Yanga anapata kipigo ambacho hatakaa akisahau. Hata huko Algeria nadhani watakwenda tu kutimiza mradi, lakini wote watakuwa kisaikolojia hawako vizuri. Kwa hiyo huko watakwenda kufungwa tu. Hiyo unasema wanakwenda wanafanya mazoezi Jumapili ni kujifariji. Na faraja hii itaiuka Jumapili, na huko Algeria watakwenda kutandikwa tano pia. Nimemalizia hapo.
Hali mayai. Najua ni kijiwe chako hiki.
Hapa tupo
Itakuwa sijafanya haki, wewe ni sehemu ya hiki kijiwe. Na tumeweza kusikia kushoto, tumeweza kusikia kulia. Turudi mizani hii umeweza kuipima, lakini wanasema namba nazo zinaongea. Kiutaalamu, kile ambacho umekiona, umefuatilia ligi, umekuwa katika mechi nyingi shuhuda, umekuwa ukiwaona wachezaji na yote yale ambayo yanaendelea ndani na nje ya kambi ya timu zote mbili. Labda mzani wako na wewe unauonaje?
Hizi mechi huwa ni hazitabiriki kama siku, kwa sababu tatizo ni kwamba ilishathibitika huko nyuma kwamba washabiki ndio wenye nguvu na ndio wanaowalazimisha viongozi kufanya kile ambacho washabiki wanataka, kwa sababu washabiki ndio wenye timu na wanachama. Ukiangalia viongozi wa Yanga na Simba, Umakini wanaoutumia katika kuiandaa mechi, kuiandaa timu katika mechi hii ni tofauti na namna ambavyo huwa wanafanya jitihada kwenye kuiandaa mechi nyingine za timu ya taifa. Maana ni kwamba mechi ya Simba na Yanga, viongozi wa timu zote mbili huwa wanaipa umuhimu kuliko mechi nyingine zozote, hata kama wakiwa wanacheza na Wydad Casablanca, sijui Raja Casablanca, timu yoyote kubwa, lakini wanapokuja kuiandaa timu hiyo hiyo ikiwa wanacheza mechi ya Simba na Yanga, huwa wanakuwa na special treatment. Na ndio sababu huwa wanaona timu inaweza ikaenda Unguja, timu ikaenda Morogoro, timu ikaenda wapi. Maana yake ni kwamba umuhimu huo huwa ndio wanachama wanataka. Wanachama huwa wanaburudika zaidi wakimfunga mtani wake wa jadi pengine kuliko hata kutoa ubingwa. Ni kweli kwamba Simba hawajachukua ubingwa, lakini utashi wa kutaka kuchukua ubingwa ukilinganisha na utashi wa kumfunga mtani wa jadi, utashi wa kumfunga mtani wa jadi ni mkubwa, na hilo lishathibitika. Ukiwauliza wachezaji ambao wa Yanga na Simba ambao wanacheza kwa sasa hivi, kafunga goli na Al Masry au kafunga goli labda na timu yoyote, Raja Casablanca, Al Ahly, miamala kwenye simu yake huwa fedha zinaingia akifunga timu gani? Akifunga mtani wa jadi ndio mtu anashangaa umeingia muamala 50,000. Akipiga simu kumuuliza labda mtu katuma kwa bahati mbaya, anakuambia hapana, mimi niko Musoma sijatuma kwa bahati mbaya. Leo umenifurahisha sana. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kwamba washabiki wa timu hizi huwa wanafarijika zaidi wanapomfunga mtani wa jadi kuliko hata kutoa ubingwa. Na ndio sababu huwa inafanya mechi hii kuwa 50-50 bila kuzingatia kwamba huyu yupo katika nafasi gani katika ligi, yuko nafasi ya kwanza au yuko nafasi ya tisa. Ishathibitika huko nyuma, kuna wakati timu iko chini inamfunga mpinzani wake wa jadi ambaye yuko juu. Kwa hiyo ndio maana mazingira ya mechi ya Simba na Yanga huwa ni 50-50. Ingawa bado kwa sasa hivi ukiangalia kwa tofauti ya point, Simba wako more comfortable kwa sababu kwa gap ya point walizonazo kwa Yanga inawapa comfortability kwa kiwango fulani kwamba hata sare wao hawawezi kuwa na pressure kwa sababu nafasi bado watakuwa wameendelea ku maintain ile gap ya point. Kwa hiyo hata mechi zilizobaki na mechi zenyewe ni chache, kwa hiyo kunaweza kuwa sio na pressure kubwa ukilinganisha na Yanga.
Ali, kuna kitu hapa, kuna kitu wengi wamekikwepa.
Lakini Yanga inao
Najua ushavaa jezi, ushakaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, ushacheza mechi hii ambayo tunacheza tarehe 29, tunaijua. Kuna swali nimeuliza hapa kwamba tamaduni zipo. Sasa nao wamezongea vizuri, Kaisi amezongea vizuri. Wachezaji huwa wanapata mbinde namna gani? Wewe umevaa jezi, huwa mnahamishwa mara ngapi? Kuhamishwa usiku mara ngapi?
Hizi tamaduni zipo, ni kweli ni tamaduni ambazo zipo kuanzia miaka hiyo. Na utamaduni ni sehemu ya maisha yetu, kwa sababu kila nchi sometimes huwa inatafsiriwa kutokana na tamaduni zake. Yaani ukienda Brazil kuna tamaduni zao, na sisi hapa tuna tamaduni zetu. Na vilabu hivi vya Simba na Yanga kuna tamaduni zake ambao viongozi tangia wakati huo wameziacha na zimekuwa ziki ingawa kwa sasa hivi masuala haya kwa kiwango fulani yameonekana kuanza kupungua, hasa baada ya mambo mengi kuonekana huko Ulaya, kwa sababu dunia sasa, dunia ya teknolojia, hakuna kitu kinachofanyika Italia hapa hakijulikani. Hakuna kitu kinachofanyika Australia hapa hakijulikani. Kwa hiyo kwa kiwango fulani baadhi ya mambo yamepungua kwa kiwango fulani, ingawa bado kuna vitu vingine, kwa mfano masuala ya kutoa sadaka au kufanya dua au ni vitu ambavyo havikopeki katika tamaduni za vilabu hivi viwili. Kwamba tunakwenda kwenye mechi hii hapa inasomwa dua ili kuangalia uaminifu wa wachezaji, ni vitu ambavyo kuanzia wakati huo vinafanyika na bado vinaendelea kufanyika, kwa sababu ni tamaduni ambazo viongozi wa sasa wamezirithi na wachezaji wa sasa wamezirithi na zilionekana kuwa na faida. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vina havikopeki, ingawa viko baadhi ya vitu ambavyo vimepungua, na ndio sababu hata kwenye kanuni za mpira wa miguu zimewekwa kwamba viashiria vyovyote ambavyo vitakavyoonekana kwa timu kwamba ni viashiria vya imani za kishirikina, huwa hata kuna faini, kuna penalty. Mambo sijui ya kwenda kuvunja kwenye geti la kuingilia, labda mtu kuruka ukuta au sijui kumwaga, kuvunja mayai sijui uwanjani, vitu gani, vitu vya namna hiyo. Ndio sababu hata kanuni imetamka, kwenye kanuni za mashindano zimetamka ikionekana klabu inafanya hivyo kuna faini. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo katika maandalizi ya timu huwa havikopeki kutokana na tamaduni ambazo zimekuwa zimerithiwa kuanzia wakati huo.
Asa nao amefurahi sana kusikia kanuni. Omari, sijakusalimia bwana, habari ya saizi? Hebu mpe Omari nimsalimie tu. Nataka nimsalimie tu Mikaya bwana. Najua kwamba kuna ni eneo lako LKT. Hata nyumbani sasa hivi wanakuangalia. Isije kawa nimekupita kila wakati afu ukasema nilikuwepo katika Wednesday Night Live ikawa kasheshe kwa nyumbani. Mambo yanaenda vizuri.
Kabisa ise.
Maandalizi kisaikolojia
Kila kitu kiko vizuri 200%.
200 kabisa.
Na nimekuja hapa kusikiliza ndugu zangu Na tambo zao, na naona zinaenda vizuri tu, sio mbaya.
Nasikia kuna mtu anaitwa Makulilo kakosekana hapa, wewe ndio maana leo hutaki kuongea kabisa. Nimedokezwa tu kwamba Makulilo hayupo, Omi leo aweza kaongea, na vile vile kutokana na nafasi yako katika maandalizi ya mchezo huu.
Ni kweli kwa sababu kama ndugu yangu Kaisi yupo hapa na brother yangu Omari wameshaongea, sikuwa na jipya sana la kuzungumza. Na kwa sababu wao wamezungumza mengi, labda mimi sikupanga kuongea na nafikiri unalifahamu hilo, lakini nitaongezea tu kwa wadau wote wa Yanga kwamba waondoe hofu, waje kwa wingi uwanjani, kwa sababu wachezaji wetu wanataka mtu wa 12, na mtu wa 12 ni sisi hapa kuja kwa wingi uwanjani na kuweza kuwasapoti kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho. Na kama brother yetu Asano alizungumza kauli yake ya mwanzo kwamba mpira ni burudani, na ndio maana wengine tumekuwa addicted na burudani hiyo, na ni sehemu ya amani. Kwa hiyo pande zote mbili, hii sasa inazungumzia kwa zote mbili, washabiki wa Yanga na wa Simba, tuzingatie hilo kwamba tunaenda kwenye burudani, tuna tamaduni zetu, tuna ushabiki wetu, lakini tusivunje amani, tusifanye mechi hiyo ikageuka kuwa kitu sehemu ambayo ni sio tarajiwa, sio sehemu rafiki siku hiyo. Kwamba najua kwa sababu siku ya Yanga na Simba kadamnasi inakuwa kubwa sana. Watu wengi wanakuwa wanakuja uwanjani pale, na tunakuwa tunaanzaga hizo logistic kuanzia asubuhi. Kwa hiyo nawasihi tu yeyote atakayekuja afuate taratibu za kwenye uwanja, ashangilie timu yake, mpira utakapokwisha arudi nyumbani. Kama atakuwa ametoka na furaha ni vizuri, kama atakuwa ameondoka na shingo upande pia ni pati ya mchezo. Kwa hiyo naomba tu kwamba washabiki wote watakaokuja siku hiyo tufuate taratibu, tushabikie timu zetu, na wanayanga wasiwe nyuma.
Wafanye mambo.
Haya maneno tu ya kila mtu anazungumza la kwake analolitaka.
Haya, huyo Omikaya amekwambia hataki kuongea sana, lakini umeweza kumsikia na kidogo umeweza kufahamu nini kinachotokea katikati ya mji.
Asante sana.
Kuna wengi ambao leo hujaweza kuwafaidi katika kijiwe hiki kutokana na kwamba kuna wengine wana ligi yao ambayo wanaenda kuishangilia muda huu ambao sisi tuko hapa, lakini si haba kwa wale ambao tumewapata. Ukumbuke kwamba baada ya tarehe 29 ile tutarudi mtaa huu wa Chagabaiti wakati tunaelekea katika El Clasico. Kama unafahamu kwamba Azam TV tutarusha moja kwa moja mchezo huo na tutaonekana duniani kote kupitia channel ya La Liga, kile ambacho kinaendelea katika ukumbi wa King Solomon. Kwa hiyo utashangaa vichwa hivi hivi vingi vyao vitakuwepo pale, na kuna watu ambao ni wanachama wa klabu za Real Madrid na Barcelona. Kwa sasa sina cha ziada. Niwashukuru sana watu wa KT Shop, na wewe ulioko nyumbani usikose kufika mtaa huu kama unataka chai yenye quality iliyo bora. Nikushukuru sana Mebola Dad, Profesa Mlege, Ngaloka, Edwini kuwa pale sound, lakini pia kwa Komboka ambaye umekuwa nasi ukiweka graphics zile pale studio zetu za Azam TV. Kwa niaba ya wote basi niwatakie uangalizi mwema wa vipindi vijavyo, lakini tarehe 29 uje kiustaarabu kuangalia mpira wa mahasimu Simba na Yanga. Shukrani.